Twende bana, twende.
Mimi niko fresh. Mimi niko fresh.
Twende.
Mimi niko fresh.
Kwa hiyo vipi tunasepa?
Ah, hatuwezi kusepa, hatuwezi kusepa.
Tunasepa.
Ah, hatuwezi kusepa.
Ah, tuligundua kama hata kutaja tunaondoka.
Ah ah ah, udemu, ah ah, udemu msenge.
Ah, kama vipi tunaondoka? Hamna.
Udemu msenge mwanangu.
Pole mwanangu, pole. Ah, tulia kwanza.
Nakwambia mademu.
Kwa kamanda mshike. Pole kamanda, pole. Hello guys, mambo vipi bana? Wananiita Watatubu aka mhakiki wa mahusiano Tanzania. Eh bana, leo nimetembelea na jamaa yangu mmoja wanamuita, wanakuita nani mzee?
Ah, wananiita Bunta King.
Bunta King. Eh bana, Bunta King umetokea wapi?
Yeah. Ah, niko hapa hapa Dar es Salaam yani.
Dar es Salaam. Waambie watu ni Kigamboni ulikuwa unasema.
Ah, Kigamboni.
Eh bana, jamaa ametokea Kigamboni, amekuja mitaa ya mawasiliano bana. Jamaa na mpenzi wake kwa haraka haraka, kama mnavyoona muda imeenda kidogo na amekuja jioni, kuna kitu inabidi tukakifanya huko. Yes, ikiwa nakimbilia kabisa saa 1. Yes bana, Bunta King ana mpenzi wake, anaishi wapi umesema?
Anaishi maeneo ya kule Riverside, sema ndani ndani kunaitwa Mapipa Harami.
Mapipa ya Rami, Riverside, Mapipa ya Rami.
Ndani.
Eh bana, anataka tukamuhakiki mpenzi wake. Hii tunaenda kumuhakiki. Tunaingia ndani, Bunta King atabaki pembeni, afu then baada ya hapo sisi bana tunataka tutamfunika kitambaa huyo mdada na tutamuuliza kama anampenda Bunta King au hivyo. Oh, nyama. Kwa kama vipi unaweza kufungua mlango hapo? Tuende moja kwa moja guys, ndo tunaenda tunapanda gari tunaenda Riverside kama alivyotuambia mwanangu. Yes mwanangu, come on. Yes. Moja kwa moja Mapipa ya Rami mwanangu. Akamtaje.
Eh bwana.
Akamtaje. Yes. Mambo zinaenda lakini mzee.
Ah, mambo yanaenda bwana.
Umwamini huyo mpenzi wako?
Ah bwana, aisee, naona yani aisee. Sijui nielezeaje yani, ila huyo mtoto huyo mimi siku hizi simuelewi yani.
Yeah. Umuelewi mwanangu.
Maana yani anaishi kizazi yani, alafu kimazingira yani mimi sielewi yani, alafu muni sitoi vitu vingi yani vitu vidogo vidogo ndo na fix, alafu kimazingira geto kali yani.
Da. Unyama sana. Kwa bana, jamaa anakuambia hatoi pesa wala nini, lakini manzi ana geto kali. Kwa hiyo tunataka tukamhakiki. Ukute kuna mtu analipiaga kodi, kwa mwamba haelewi. Kwa hiyo tunaenda moja kwa moja hapa, gari ndo linaingia hapo chapo, tunapanda chapo flyover hapo, tunaingia Riverside ndani ndani, tukahakiki penzi la Bunta King, tunapigwa au mwisho siku ndio hivyo guys. Kwa hiyo endeleeni baki mwanzo mpaka mwisho, endelea kuiangalia hii video, unyama ni mwingi guys. So kama mnavyoona hapa ndio tunaendelea kuvuka barabara hivi, tupo na makamanda mbalimbali, unyama ni mwingi sana yeah. Yes guys, kama mnavyoona hapa tunaendelea kusonga mbele kama nilivyowaambia, tunaenda kuhakiki penzi la Bunta King. Je, anapendwa au manzake tu anampiga? Maana jamaa kama anavyokuambia mwanangu, huyo mdada anaishi ghetto kali mwanangu, umeona lipo huko, japokuwa lipo Riverside ndani ndani, lakini ni kali. Na wewe mwanangu ushaimbaga tena kulipia kodi hata mwezi mmoja?
Amna vitu vidogo vidogo vya kusukasuka sometimes, unajua kuungaunga
Watoto wanapendaga vitu vidogo dogo.
sio kinyonge.
Bodyguard. Guys, hatukaonesha hapo mwanzoni ni jioni, lakini jamaa kajitolea. Tumebeba mchele, tumebeba kuna nyanya kama mnavyoona, kuna vitu vingi hapa. Tukifika huko, huyo mdada tukimuuliza swali akamkubali huyo jamaa. Kama mnavyoona michele, nyama, umeona, shika bodyguard. Huyo mdada akishamkubali huyo jamaa, kama akimtaja jina lake, jamaa amevinunua hivyo vyote, tunavipika pale kwa shemeji, tunakula na tunaenjoy. Au unasemaje mboi?
Ah, hakika hapa tusherehekee bwana eh.
Tunaenda kusherehekea, yes, tunaenda kupika pale kama mnavyoona hapa ndo tunapita flyover, waoneshe kwa photographer, waoneshe kwa nje.
Kwamba niko mwenyewe sio?
Yes, hapa tunapita flyover. Unyama ni mwingi sana. So guys, mpaka Riverside, hii safari ndo tumeianza kutoka mawasiliano, tunaingia Riverside hapo. Riverside ndani ndani, usiku umeingia kama mnavyoona. Niliwaambia sasa hivi inakaribia saa
Sasa hapa babu saa 12 dakika 47.
niambia saa 1 kasoro. Tunaendelea kwenda huko chap ufike hapa ndo tunavuka flyover. Kama unajua hii mitatu, ukivuka flyover ndo Riverside yenyewe. Ukifika vuka Riverside unaingia ndani ndani kwa mke wa Bunta King, mpenzi wa Bunta King. Hapa ni mwingi. Hambo, oneshe. Kimeki kimezima. Kimezima sio mbaya. Endelea kurekodi hivyo hivyo. Sikia.
Ya, kama mnavyoona tunaendelea kuingia huku ni juu juu kabisa huku kabisa, yani kwamba mitaa Riverside huku kama unaelekea kwa mzee wao wanamuita upako wa nini ule?
Ndio pako.
Mzee wa upako mwenyewe, upako wa mafuta huku juu. Sasa ndani ndani huku jumba, twende tukaone mdada analokaa ni nzuri, lakini ana msela wake ambaye hatii pesa yoyote. Endelea kukatiza mitaa guys, so endeleeni kufuatilia hichi kibango mwanangu, tukahakiki penzi. Bunta King, Bunta King anapendwa hivyo. Ulisema afu mpenzi wako anaitwa nani tena?
Anaitwa Neri, anaitwa Neri.
Neri, Neri. Wadada ni majina ya kisanii mwanangu, angalia sija wakatuumiza guys. So tunaendelea kupita hapa, kama unavyoona ni mitaa fulani vya Kinyamwezi kidogo, lakini uswahili uswahili na wenyewe ni mwingi, sio poa. Endelea kukifuatilia hichi kigongo mwanangu mpaka tutakapokutana na huyo mdada. Tuna hakiki mahusiano. Mtu kama upendwi ondoka, usije ukamwitia mtu mabamsa huko aje kumpelekea mtu moto huko. Ya, kama yani wewe kama upendwi inabidi uondoke mapema, usije ukamfanyia mtu vitendo vya kikatili baada ya kukaa muda mrefu na kugundua kupendi. Kwa hiyo ukipata mpenzi wako mna siku 3 mna siku 4, tufate, njoo uhakiki mahusiano yako uone ni salama au labda amekuja tu kwako kwa kupiga vizinga na vitu vingine kama hivyo. Oh, mwanangu kuna vifusi huko anajenga barabara huko, tumekuja mwanangu ni ndani ndani kidogo familia wa utaongeza hela ya kutulipa maana usicheke maana hizi kazi zinafanyika na kamanda. Alafu ewe mwanangu, yani ubaya tena huko, yani ninachowahofia tumkute mshikaji huko itakuwa mbaya sana huko. Kwa mwanangu inabidi vya kuzingatia vile vingi. Kama mnavyoona makorongo ni mengi, milima na mabonde, tunaendelea kupita. Neili, umesema nani?
Neri, Neri, Neri.
Neili atamtaja Bunta King. Bunta King ndio anajua anakuja kwa jina hilo au labda jina jingine.
Anajua kwa hilo, anajua kwa jina gani tena vile. Ananiita Neri hivyo hivyo, tuongea na simu ananiita hivyo yani.
Bunta, Bunta. Ya, tuendelea hatujakaribia lakini
Ah, tunakaribia karibia.
bado kidogo.
Ah, bado kidogo tu hapo. Tushapata kilima tukikata hivi kukulia hivi nini. Humo humo
Nyama basi ni mwingi.
Tushafika.
Ya, kama mnavyoona hapa ndo tunaenda sasa, ndo tunakaribia nadhani. Oya ni mbali. Hii ni diet. Ni Riverside kwa juu, lakini naona kama tunakaribia, sijui huko ni Mbezi mwisho huko, sijui Kimara ya wapi, Temboni huko. Mabonde ni mengi. Yes, bado tupo na Bunta King, tupo na Kamanda. Yeah, tunaenda kuhakiki penzi, atamtaja. Yaani issue ni atamtaja Bunta King. Kama mnapopaona haya, au ndo mazingira yenyewe, au ndo mazingira bado sana, au ni kwa wapi?
Ah, hamna, pale pale chini pale. Kwenye mwanga pale.
Kuna ule mwanga bado kuna hiyo nyumba.
Eh.
Yeah, guys tunakaribia. Sijui hapa ni sijui, hebu ngoja nishuke chini hapa ili niendelee kuangalia mazingira. Hebu nishuke chini. Yeah, dereva. Oh, huku barabara itapitika kweli? Hapa panapitika. Dereva njoo. Oh, dereva njoo. Kama mnavyoona huko chini chini huko. Oh, ni mbali, ni mbali. Oh, tumekuja huku, tumekuja kuhakiki mahusiano. Je, huyo jamaa wanamuita Bunta King anapendwa na huyo mdada anamuita, ameniambia nani tena, nini? Naili sijui. Yes, kama mnavyoona gari ndo linaendelea kuja. Mazingira kama ndio haya. Umeona natetemeka, sema acha kumshukuru Mungu. Leo nimekuja na bodyguard ya kama kawaida yangu. Kwa hiyo kama tutakutana na chochote huko, bodyguard atalinda usalama wa raia na mali zake guys. So tunaendelea kuambia kwamba hakiki penzi lako uone kama unapendwa ama haupendwi. Ya mtaa wenyewe ndio hapa, mtaa wa kizungu kabisa, mtaa wa kishua, pamepoa. Huku tukipigwa tukafa, taarifa zetu hazitotufikia popote, maana ni mbali sana. Nisema kwenye mwanga wapi tena? Mbona mwanga tunaupita tena?
Wani nyumba ipi?
Hapo.
Hii hapo.
Eh.
Hapo juu. Poa. Twende twende twende. Sasa wewe muda wote tunagonga ndani, tutakuficha mahali ambapo kutakuwa na sehemu nzuri ya kukuficha. Tukisha kuficha ni hapa. Umeona, tukisha kuficha, ngoja. Mko poa. Geuzia hapa. Sasa wewe tukisha kuficha kwa pembeni, si ndio tutaenda kugonga mlango. Tukishaweka mazingira vizuri, tukishamvalisha akiwa aone kabisa, ndio tutakwambia uingie ndani.
Ah.
Tunapiga challenge yetu, tunaua, tunajua ukweli, kila kitu kinaisha fresh. Njoo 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 paki kwa huko. Hapa kuna uwanda mkubwa. Kuna pa kugeuzia hapa. Kuna uwanja mkubwa wa kugeuzia pale, inawezekana. Yeah. Ah. Yeah, kama mnavyoona. Ni hao, ni hao. Yeah, ubaya ubwela, ubaya ubwela. Kata hapa hapo. Kata gari, yes. Yeah, unyama ni mwingi. Tunaenda kuhakiki mahusiano ya kimapenzi. Bunta King anapendwa. Anaitwa nani tena? Neri, Neri, Neri. Mbele kila kitu hapa. Kwa bodyguard. Ule mchele, nyama nini ambazo tunazipika. Oh guys, kama nilivyowaambia tunapika na chakula huku, yani tumekuja na vya kupika. Akimtaja yeye kila kitu chako unyama ni mwingi, kila kitu leta. Okay, fine. Yeah guys, kama nilivyowaambia tumetoka kule, ilikuwa ni mida ya ilikuwa ni saa 1 kasoro na sasa tumefika ni kama saa 1:30 usiku tayari umeingia. Tupo na kamanda, tupo na vyakula vyetu. Yani shemeji akitukubali sisi mashemeji tunakaa, tunapika chakula, tunapika pilau, kuna nyanya, kuna mchele na kila kitu. Kwa hiyo ndo tumeshafika kwake, kwa hiyo tunaongozana hapa. Huyu jamaa atabaki amejificha sehemu, umeona? Akishabaki amejificha sehemu, sisi tutagonga hodi, umeona? Tunaenda kwa shemeji huyo. Anaitwa nani tena? Neili, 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 nimekumbuka. Nisamee bro. Tunaenda kwa Neili, tunamuuliza vipi? Kwa hiyo tunaingia naye kama ni ndani, tunakaa naye, tunamfunika kitambaa, tunaambia tuna surprise yako, ndo tunaingia kwa na jamaa anaingia ndani ili amtaje. Sasa sijui utajificha, kuna sehemu ya kujificha au unaweza kukaa hata hapo. Njoo hapa. Da. Nyama ni mwingi kama vipi? Ni pale. Jifiche basi hapa. Jifiche. Kama vipi anaweza kujificha hapa. Si baada ya hapo kamanda tunaenda kugonga mlango. Hichi kitambaa utanipa, alafu tena mwisho siku nifungie. Kwa hiyo chumba cha kwanza. Guys, ndio hapo. Sijui atakuwepo. Tugonge. Kike. Viatu vya kike. Naili. Asante. Mambo.
Poa.
Jamani tu samahani mzima.
Mzima.
Unaitwa Naili?
Yeah.
Samahani, usiogope bana, ni vitu vya kawaida media, masuala ya fun hivi challenge. Tumekuja kwako kuna surprise yako nataka tukufanyie.
Hivi. Surprise.
Surprise yako. Sijui unaweza kuturuhusu tuingie ndani mara moja. Mara moja tu. Usitetemeke.
Haya kaka.
Usiogope.
Ngoja kwanza nibadilishe nguo.
Ubadilishe nguo. Chap chap basi uje. Alikuwa amevaa kakanga, ngoja abadilishe nguo. Tunaingia ndani kitambaa atamtaja. Guys, tulieni mwanzo mpaka mwisho, unyama ni mwingi. Hakiki penzi lako sasa. Huyo ndo Naili jamani, kama mlikuwa mjui ndo huyu hapa sasa tumekutana naye hapa. Umeona? Chap chap. Mwanangu nyumba kupanga nyumba kali mwanangu hii, afu jamaa alipi kodi hivi atatajwa. Kia Mungu eh. Kwa ufalme huko kama ikulu. Mmoja mboi. Jifiche kwa huko afu jamaa atakuja kukuita. Jifiche. Sio wazi.
Challenge. Baba utakuja vyote.
Karibuni.
Asante, wewe njoo, njoo. Mambo kama kamwe.
Poa. Kama kawaida.
Jisikie amani mwangu.
Mnanishtua.
Atakushtua sana kuta Neili.
Ndio.
Ndio jina lako.
Yeah.
Mwanangu samahani, tunaomba tukae tu kidogo. Kama unaweza kusimama hapo.
Karibu.
Asante bana, sisi tuna surprise yako bana. Samahani kwa kuja usiku, ni kama tumekushtukiza, sorry, lakini tuna surprise yako.
Surprise.
Samahani lakini tunakuomba. Sijui kama utojali, tunaomba tukufunike kitambaa, maana sisi tunakujua jina lako, unaitwa Neili, sisi sio matapeli, tumekuja na media kama unavyoona kamera, umesikia. Wewe unaitwa Neili, si kweli?
Ndio.
Tumefika hadi hapa kwako, kuna mtu katuelekeza. Kwa hiyo ndo ametaka tukufanyie surprise inafanyika sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba tukufunge hichi kitambaa na tunaomba usikifungue kwa masharti. Tunaomba tu usikifungue hichi kitambaa jamani, tunamfunika kitambaa alafu tumuelekeze challenge yenyewe imekaaje. Wakamanda. Neili, samahani kwa kukuvamia sasa hivi. Upo peke yako kwanza?
Ndio.
Bana, jumba kubwa. Jumba kubwa sana. Sasa bana, najua hapa uoni. Najua uoni. Sasa Neili, majuisi nini? Ulikuwa unakunywa juisi nini? Au ulikuwa umelala?
Nilikuwa nimepumzika.
Ulikuwa umepumzika. Samahani mwanangu kwa kukutoa kwenye mapumzisho, lakini bana, mbele yako tupo na bebi wako. Usicheke, tupo na mpenzi wako bana. Ametukusanya machali wote wa TikTok wakasema leo tuje tufanye sherehe, tuje kufanya sherehe hapa kwako. Umeona?
Ndio maana nilikuwa najiuliza hapa niwahi kuwaona kukuona wapi? Kumbe TikTok.
Ni TikTok bana. Sasa ndio tumekuja na mpenzi wako, tumekuja na viungo, tumekuja na mchele, tunataka kuja kupika pilau. Sema kwa sharti moja tu. Bana, sisi tunataka umtaje mpenzi wako. Umeona anaitwa nani? Kwa hiyo ukasema tuje kukufanyia surprise, tukufunge kitambaa, ukiwa kwenye kitambaa hivyo umtaje mpenzi wako anaitwa nani. Na yupo hapa mbele anakusikiliza. Kama una mpenzi mmoja lakini.
Penzi. Mbona mnanipa mtihani?
Mtihani gani? Mtu sasa unakuwa una wapenzi wangapi?
Oh. Swali gumu kwa kweli.
Acha zako. Wewe mbele anakusikiliza. Anakusikiliza na zawadi tumekuja nazo, zawadi za kutosha. Bana, tulikuja na zawadi ya kutosha mwanangu. Kulikuwa na unyama mwingi, madude ya kupika mengine alipunguzwa kule kwenye begi. Umeona? Shika hii, shika hii. Hii ni nini? Hii ni nini? Unavijua hivi?
Kama kiatu.
High heels hizo bana. Nakuja na high heels kwenye begi kuna vitu vingi, umeona? Kuna vitu vingi huku. Yeah. Begi zito. Sasa kuna vitu vingi, zawadi ni nyingi na tutakupa tu endapo utamtaja huyo mpenzi wako anaitwa nani, maana anakusikiliza. Mtaje basi haraka haraka ili tuweze kuandaa mazingira ya mapishi na vitu vingine kama hivyo. Anaitwa nani? Kwani ile jumba kubwa hili lote unalipia kodi wewe?
No, silipii.
Wazazi hao.
Hapana.
Mtaje, mtaje. Anaitwa nani?
Mmenipa mtihani kwa kweli.
Nitaja tu jina la mpenzi wako kama yupo mmoja lakini.
Anaitwa D D D.
D. D. Jina lake inaanza na D.
Yeah.
Umepatia, malizia sasa. D nani? Daudi, David au nani? Malizia, umepatia. Malizia bana.
Davis.
Davis.
Yeah.
Bana, ngoja nikufungue kitambaa muone.
Yeah.
Hizo badala siku hizo ukoje siku hizi?
Hapo nikajua labda Davis ni jina lako lingine mwanangu. Da.
Mimi ndo Davis.
Ah, tulia sasa mwanangu, wewe issue tushamaliza. Tulitaka tu tujue ukweli kama sio wewe, ili mwisho wa siku nini? Mwisho wa siku mambo yawe safi.
Unajua huyu mtoto umetoka naye mbali.
Ah, kama umetoka naye mbali hamna shida. Tumekuja tu kugundua ukweli.
Nimetoka naye mbali, nimetoka naye.
Jamani, issue yetu tushagundua mtu ambaye anapendwa ndio huyo katajwa.
Mimi ndo Davis.
Umeona? Umesikia huyo? Kamanda zingatia huko mwanangu. Umeona?
Yaani kutembea kote kule, yani Londo unafanya hivi.
Ah, nikajua jina lako lingine.
Sio unafanya hivi, nafanya hivi. Wewe umefanya nini hapa?
Sasa alikuwa anasema kufanya challenge tu kidogo.
Wewe unasema kwamba niko mwenyewe au?
Iwezekane vipi afanyie challenge?
Wewe kama niko mwenyewe. Kila siku tunaongeaga kuhusu hili swala. Alafu siku hizi umebadilika, yani nilijua tu yani. Yaani nilijua tu yani kwamba unaweza kufanya kitu kama hivyo.
Umesikia, relax mwanangu.
Yaani wewe ndo wa kunifanyia kwa kumbe nalipiwa kodi.
Nalipiwa ndio.
Eh?
Sasa
Na David, au sio?
Nalipiwa ndio.
usimjibu hivyo sasa hivi.
Sio nisimjibu amekuja vibaya, sio nisimjibu hivyo, nalipiwa ndio.
Sasa amekuja kufanya challenge.
Hata kama amekuja kufanya challenge, amekuja kufanya challenge.
Kwa ndo chanzo cha kubadilika kama hivyo. Niache. Mademu wa siku wanazingua.
Umesikia Mgoi? Wanazikua kwa sababu gani?
Mademu asikia, mademu wanazingua.
Umesikia Bonta? Tulikubaliana kwamba umesikia Bonta?
Hapana. Hapana.
Bonta wewe kama vipi tusepe? Kama vipi tusepe tu mwanangu. Ile kama vipi tusepe?
Sikia, hebu watatu sio jamaa.
Tusha au umesikia kamanda? Kama tulia, tuende tu kamanda. Ili usiogope.
Hapo mimi natulia, mimi natulia, mimi natulia.
Tushajigundua kweli.
Mimi natulia.
Basi kamanda mwache tusepe.
Nataka tuongee naye, mimi nataka niongee naye, nataka niongee naye tu.
Mwache tusepe.
Mimi nataka niongee naye.
Umesikia? Ongea naye vipi?
Mimi nataka niongee naye.
Sasa utaongea naye vipi mwanangu? Umeona kama vipi tusepe tu.
Mimi nataka niongee naye.
Kama vipi tusepe tu mwanangu. Tuondoke mwanangu.
Naye resolve kwa kunifanyia hivi.
Unilipii
Wewe kunchiti mimi
Ushagundua kweli.
kodi wewe, unilipii nini kodi?
na David. Wewe mama
Ushagundua kweli.
Kwani unilipii nini?
yako nani alimsaidia kipindi wakati anaumwa?
Nani?
Mama yako nani alimsaidia kipindi wakati anaumwa?
Ulimsaidia wewe mamangu mimi?
Wewe sikukutumia hela.
Lini hela ya lini hata unalonipa?
Sawa, umesikia?
Mademu siku hizi wangu wa kitenge sana mwanangu. Kwa serious mwanangu.
Umesikia mwanangu? Umesikia Bonta King? Bonta twende tu mwanangu. Kama vipi tusepe?
Sikia.
Kama twende bana, twende.
Mimi niko fresh, mimi niko fresh. Mimi niko fresh. Mimi niko fresh.
Twende.
Mimi niko fresh.
Kwa hiyo vipi tunasepa?
Hatuwezi kusepa, hatuwezi kusepa.
Tunasepa. Tuligundua kama hata kutaja tunaondoka.
Hatuwezi kusepa. Udemu msenge.
Kama vipi tunaondoka? Hamna.
Toka ulipita kwenye
Udemu msenge mwanangu.
Pole mwanangu, pole.
ondoka, ondoka ndani kwangu.
Nakwambia mademu.
Ondoka.
Kwa kamanda mshike. Pole kamanda, pole. Kwa Bonta. Tulikubali.
Wewe kunifanyia hivyo mimi?
Twende bana. Twende.
Unafanya nini? Ondoka ndani kwangu.
Usimjibu na usimjibu na usimjibu.
Hapana, ondoka, nakuja ndani kwangu anajiambia hivyo.
Na usimjibu hivyo.
Aondoke.
Kamanda mbebe huko.
Ondoka.
Kwa mwanangu, hebu twende.